Ya nyumba na vile vile gavana ndani ya nyumba, na tuko na wageni wetu ambaye ni viongozi, ni wanasiasa katika jamii yetu, wanajulikana, wanatambulika, Bi Millicent Odhiambo na vile vile Bwana Jacob Boaz, wanachama wa Wiper Democratic Party. Karibuni sana.
Asante sana.
Muko namna gani?
Tu wazima, lakini
Tuko wazima.
Muko sawa kabisa?
tuna huzuni.
Kwa nini?
Hapana.
Kwa nini huzuni? Kwa nini huzuni?
Haki yako ikikiukiwa lazima uwe na huzuni
Ehe.
Haki yako imeweza kukiukwa.
Kukiukwa.
Alright, tutakuwa tunataka kuelewa haki gani hiyo ambayo imekiukwa.
Tutaweza kulidimbua swala kama hilo, tujue ni haki ipi hiyo. Ehe.
Unajua Bi Millicent akizama huwa anazama kabisa. Sasa tuko naye kumwelewa. Bwana Jacob, kwa msikilizaji ambaye nakusikiza kwa mara ya kwanza, Jacob ni ana nyadhifa gani katika kile chama cha Wiper? Kazi yake gani katika ile ofisi ya Wiper?
Mimi kama mwanachama wa Wiper, ninaangalia ni vipi eneo ya Likoni inaweza kupata umaarufu na watu ili wajenge hiyo party, sababu ukiangalia kwa ndani sana, kuna zile party ambazo ziko na vita sana, lakini Wiper haina vita.
Alright. Okay. Alright.
So tunaona tutakuwa tunashangilia kama wana Wiper, tutapata fallout kutoka hizo party za UDA na ODM. Tunaona wale watakuwa hawajatosheleka na vile mambo yanafanywa kisiasa, tutavuna.
Alright. Okay. Kwa hivyo wewe ni political strategist katika chama hiyo eneo hili.
Yes. Yes. Yes.
Alright. Bi Millicent Odhiambo, wewe nafasi yako katika Wiper ni gani?
Nafasi yangu mimi ndiye coordinator ya Wiper Mombasa County, na zaidi ya hivyo mimi ndiye secretary kwa league ya wanawake at the national level, Kenya nzima.
Alright. Alright.
Yes.
That's good.
Correct.
Secretary wa kina mama.
Ya kina mama Kenya nzima.
Alright. Na coordinator Mombasa.
Mombasa County.
Na huyu ni political strategist.
Correct.
Nikizamia swala la leo ambalo limeweza kutokea, makumbusho, maadhimisho kwa ajili ya maisha ya watoto ambao yalipotea mwaka 2024. Tumeona idadi ya vijana kupungua sana sana. Hii inaweza kuwa kipi kimechangia?
Vijana kupungua kwa ajili ya maandamano ya leo. I don't call it maandamano. Okay, ni maandamano. Ninaamini kama kuna jambo ambalo ni la muhimu sana katika maisha ni maisha yenyewe.
Kweli.
Life. Na wakati unapoona serikali imeamua ukitoka utamalizika ama utapotezwa, kuna mama ambaye atapoteza mtoto na labda ni mtoto wake mmoja peke yake ambaye anayemtegemea.
Ndio.
Huyu mtoto ana nia ya kuleta mabadiliko, lakini kwa ajili ya maisha yake haijalindwa na nchi yake, anabaki nyuma akichapa maneno kwenye social media kwa sababu the country still needs you tomorrow.
Okay. Okay. Okay.
Na wengi wanatoka katika jamii ambaye ni wanaowategemea.
Okay.
Sote tunajua nchi hii vijana wengi wamesoma mpaka wamepata masters, lakini hawana kazi.
Kweli.
So within that state utapata wazazi wametumia pesa nyingi sana na resources nyingi kuwasaidia kufika hapo. Unafikiria utayatupa nje siku ya leo, you look for another way to fight another day.
Okay.
That's why we say stepping back is not cowardice.
All right.
It's just stepping back to look for a way to fight in a better way. Because life is precious.
Beautiful.
Na tumeona life ikipotezwa kiholela tu, yani saizi nimeona mtu ambaye ni crippled, ana crutches mbili, anaangushwa, crutches zinarushwa, anarushwa nyuma ya lori just because he's exercising his constitutional right.
Kiholela. Lori. Okay. Mtazamo wa Bi Millicent ni mtazamo wa mzazi. Naona
Correct.
Anaongea kama mama.
anaongea kama mama, mzazi.
Mama mwenye ameweza kuangalia kijana wake, amemsomesha mpaka amekuwa.
Ehe, amemsomesha, ameenda shule, kazi hakuna.
Alafu ameona kwa televisheni kwamba kuna mama mwingine ameweza kupoteza mtoto wake na anamzika.
Mtazamo wa mzazi. Bwana Jacob.
Mimi mtazamo wangu si mbali na yake, ijapokuwa tofauti kidogo. Ilikuwa ni kuna Tangazo ambalo lilitolewa kwa hadhara, hata zilikuwa katika social media ya yule aliyekuwa naibu wa rais ambaye anaitwa Rigathi. Aliwaomba katika zile areas ambazo wanatoka kabila lake, akawasihi, akawaambia tafadhali, kuna mpango muuliwe kwa wingi na muumizwe kwa wingi, kwa hivyo msitokezee. Na tukaona vile vile yeye hakutokezea. Uliona wale wakuu wa opposition, kina Kalonzo, kina Eugene Wamalwa, kina Orengo na Maraga yule aliyekuwa jaji, walijitokezea. Na ukiangalia vizuri, wengi walijitokezea ni vijana tunajua, kina wale ambao wako Nairobi, kina Hussein tunatoka nao hapa Mombasa. Wengi waliotokezea hawakuwa kabila lile la RG. So ika contribute katika ile namba ya watu ambao tukaona watu wako kwa uchache.
Lakini Bwana Jacob, nikikukatisha, kuna maneno unasema pengine nikuulize, ni kana kwamba Mheshimiwa Riggy G alikuwa anaongelesha tu watu wa mlima peke yake. Kwani alikuwa aongeleshi wa Kenya? Maanake naona mtazamo wako unaokuja ni watu wa kimlima peke yake.
Yeah, alikuwa anaongea kuna maeneo ambayo serikali imepanga kuwapatia adabu zaidi, lakini hakutaja kwa maeneo yake, hakusema kwa jumla maeneo yale anatoka. Lakini wale wanamsikia wakaona hii kitu, because haya maandamano ukiangalia huko nyuma, kabila moja, sitataja kabila gani, lakini walikufa wengi zaidi, tofauti na ile ya kwanza wakati wa election. Wakati wa immediately baada ya election, kabila moja tena lilikufa zaidi.
Wajua, sitaki tuangalie ukabila.
Yes.
Wale ni Wakenya.
Yes.
Hao wametoka sehemu fulani, wote ni Wakenya bila kuangalia kabila.
Waliokufa ni Wakenya.
Ni kweli, lakini Rigathi Gachagua ako na ushawishi mkubwa na Ushawishi katika ile community anatoka, si kwa Wakenya tu peke, si kwa Wakenya kwa jumla, lakini in particular katika ile community anatoka.
Ushawishi wa aina gani?
So mimi nasema hivi, matazamo yangu ni kuwa hawakutoka watu wengi sababu kuna wale Kenya tunasikizana, hata kama tunakataa sisi ni Wakenya, lakini kuna mienendo yetu na matendo yetu yanaambatana na zile asili ambazo tunatoka.
Okay.
Yes.
Bi Millicent, umesema haki yako imekiukwa. Sasa kwa haki yako ukikiuka, ukitujibu hilo swali tuelewe ni haki yako gani imekiukwa. Na ukiangalia leo nchi sehemu mbalimbali watu wameenda shughuli zao, wengine wameenda maandamano. Lakini kuingia Nairobi imekuwa mshike mshike. Njia zimefungwa. Manake rais akawa amesema watu waende shughuli zao. Lakini utaenda shughuli vipi? Na barabara zimeweza kufungwa, kuingia ni mpaka upigwe security check, ambalo si jambo hufanyika kila siku.
Kweli.
So hii inaweka haki ya mwananchi kuweza kutembea huru kwamba imehujumwa, na pengine haki yako ni hiyo ama haki yako ni gani ambayo imekiukwa?
Haki yangu ni hali ya nitangaze ninataka ku picket.
Okay.
Ni kazi ya serikali sasa kuhakikisha siumizwi.
All right.
Wale goons ambao wanakuja hawanifikii, wanipatie nafasi ya kusema yale yaliyo moyoni mwangu kuhusu lilo jambo ambalo ni nzito kwangu.
All right. Naam. Okay.
That's one. Ya kwamba tumefika mahali ambapo nikisema ninataka kupicket, sasa ninaangaliwa kama adui. Ninaangaliwa like we are now at war with the government, which is not true. Hatuko at war. Ni kama mtoto wako tu atasema, mimi sitaki maji baridi. Sitaki maji baridi, na akatae kula, anyamaze. It's the same thing we are doing in a different style.
Okay.
Plus, mimi Mkenya, niko na duka langu, niko na biashara yangu, unanizuilia wateja wangu kuja kwangu. That is also haki yangu ya kufanya biashara na kuwa huru katika nchi yangu.
All right. All right.
Wameikiuka.
Okay.
So imekiukwa at a personal level and constitutionally.
Okay. All right.
That's what I feel, that this government inaninyanyasa. Mimi sikuwa Nairobi, but imekiuka I'm supposed to be free. Kenya was made free, so I should be free in my country.
Okay. Okay.
But I'm in Mombasa and I'm feeling my emotions. Yani serikali hata imeharibu emotions zangu.
Okay.
It's personal, very personal.
It may interfere with your fundamental rights.
With my as an individual to live fully.
Jacob. Okay. Okay.
Yes.
Jacob, we mtazamo wako ni upi kuhusiana na jinsi ambavyo serikali hii kitu naona imecheza mara mbili? Nendeni shughuli zenyu za kila siku, lakini tukiangalia Nairobi ambalo ndilo jiji kuu, kuingia Nairobi imekuwa na mshike mshike. Je, inamaanisha nini?
Haikuwa mzuri sababu kwanza walionyesha hawapendi uhuru au demokrasia ya wananchi wa Kenya.
Naam.
Kusema kuwa kesho tafadhalini musiende maandamano, hatutaruhusu mtu yote afanye maandamano. Tulisikia rais akiongea hivyo. Kwa hivyo ni tunarudishwa nyuma karibu miaka yale ya uhuru, yale wakati ule kabla uhuru. Hakuna tofauti na saa hizi vile imefanyika leo. Na hao wote ulioona walikuwa hawafanyi au kubeba vitu vya kuweza kutishia watu wale waandamaji. So mimi naona haki zao zilikiukwa, hazikufanywa, haikutimiza, nchi haikutimiza kuangalia haki za watu zimelindwa.
Okay. All right.
Yes.
Sawa, mi nataka tutoke katika maandamano. Nataka sasa turudi hapa ambacho kilichotuleta leo ni kuhusiana na nchi venye iko, political parties na Wiper.
Okay.
Mimi bwana governor, na naona times zinaenda ili swali.
Naam.
Mbona wataka tutoke kwa maandamano?
Saa 2 ndio hiyo.
Na hili maandamano ni la muhimu sana. Kumbuka we are going into an election. Na wakati tunaenda into an election, hizi zinafanyika vile zinafanyika, police brutality, violence linaweka uoga kwa Wakenya, na ndio utapata during elections tutakuwa na low turnout ya watu kutoka kwenda kupiga kura. So it's like kuna kikosi ambayo inafanya practice ya kudeal na Wakenya.
Lakini hapo hapo tunakuja
Hapo tulikuwa tunakuja.
Oh, haya basi.
Hapo tulikuwa tunakuja. Hapo tulikuwa tunakuja.
Haya, sawa sawa sawa.
tukiangalia kuhusiana na maandamano ya leo, mi nimeona maandamano yamekuwa sawa.
Naam.
Hakuna mtu ameumizwa, hakuna mtu ameuliwa, hakuna biashara imeharibiwa, hata kulingana na viongozi wa opposition.
Mali imevunjwa. That is good.
Na tutaweza pia kusema kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameongelea nini tulipoachia ni kuhusu swala la maandamano.
Naam.
Aha, kulingana na Eugene Wamalwa ameweza kusema, "We are marching to parliament to lay wreaths in honor of our departed heroes.
Okay.
We expect security and peaceful demonstrations today.
All right.
Anything happening otherwise is state-sponsored goonism, and we shall hold the police IG and his officers responsible."
Okay.
Kisha baada ya maandamano kuisha, B Martha Karua akaweza kusema, "I want to thank the police for making this day so successful. When you barricade roads, you are enforcing the public holiday. Well done to you." Kisha Kalonzo Musyoka ambaye ndiye kinara wa chama cha Wiper ameweza kusema, "Next year, God willing, we shall formalize June 25th to be a proper public holiday."
Kinara. All right. All right.
Okay.
Now my question is, and it goes to Madam Millicent Odhiambo. The constitution is very clear that when you exercise your rights, it does not mean you have to diminish someone else's right.
Okay.
On this other side, you are saying that Article 37 of the Kenyan Constitution gives you the right to assemble, to picket, to demonstrate peacefully.
All right.
But at the same time, the same constitutions give the right for every citizen to conduct their business, to make sure that their business prosper.
Yep.
So if you want to formalize a day to become a holiday so that Kenyans do not do their business, what are you telling to Kenyans?
We are just saying that we don't forget. If today, as a Christian, I celebrate Easter to remember the death of Jesus Christ, To show that I remember. Why wouldn't I also sit back and remember that we have lost precious lives in this country?
Mm-hmm.
Some things are for history, and when they are not etched well in history, they soon are forgotten. We need to be able to remind the future generation and future leaders that this country one time shed blood.
Mm-hmm.
Young people lost their lives. How best can you do it other than putting aside a day for that remembrance?
Okay.
Remember, in very critical days in this country, we celebrate holidays of things that happened years, decades.
Mm-hmm.
So our children's lives are precious. Hiyo ndio statement tunaweka.
Okay.
Maisha ya watoto wetu ni ya muhimu sana.
Mm-hmm.
Leo hii nimepoteza mtoto. Nimepoteza mtoto mimi.
Mm-hmm.
Date aliyekufa bado naikumbuka. Na mara nyingi nikikumbuka siku hiyo huwa hata sitoki. I think of her and remember her. In honor of her. We must know that this blood which was shed haikuwa damu hohelani bwana, ilikuwa ni damu ya watoto wa muhimu katika nchi. And this country must start learning to respect life.
Okay.
We must start learning to respect life. Kwa nini tuna celebrate Independence Day? We celebrate Heroes Day. Heroes Day si ni wale waliopigana?
Mashujaa.
Mashujaa. Wewe ulikuweko, unawajua. Lakini tunawakumbuka leo kuna mashujaa. Vile vile tunaweza kumbuka mashujaa. Mashujaa hawa wadogo ambao walikuwa wana matumaini makubwa yakakatwa, nchi ambayo imegeuka imekuwa ni graveyard ya vijana, ni tukumbuke.
We can celebrate them on Mashujaa Day.
No, they cannot be celebrated because the reasons they were, remember Mashujaa Day, tulikuwa tunapigana na wabeberu. Saa hizi ni sisi wenyewe ndio tumechinja watoto wetu. Sisi wenyewe ndio tumegeuza nchi yetu ikawa ni makaburi.
Okay.
Because Kenya has become a graveyard of lives. So we need to separate it. You can't combine it na Dedan Kimathi.
All right.
They're different cause.
Okay. Bwana Jacob.
Different memories.
Bwana Jacob, 2024, the rise of Gen Z was all over Kenyan.
Yeah.
Looking back and reflecting from 2024 and 2026, today we did not see a lot of young people coming out. Rather, we saw political class coming out to demonstrate. We saw the likes of Kalonzo Musyoka. We saw the likes of Eugene Wamalwa. We saw the likes of Governor James Orengo of Siaya. We saw the likes of former Chief Justice Maraga. Where were they in 2024? Again, in 2024, the message was simple. We are tribeless, we are partyless, we are leaderless. But fast forward, 2024, after the Gen Z movement and all that, what we saw was a different picture.
Okay.
ODM were being given 4 special seats to serve at the cabinet secretary. Fast forward, maandamano yalikwisha, hatukuona watu. Now the question we are asking ourselves, is it that political class are using young people for their own interest? Because back in 2024, the people we are seeing now, they were not there. And those who were in 2024, they are not in 2026. Bwana Jacob.
I think first, my perception on Mandamano, it is not the outward coming out of the people, but it's more on that outward is just one description of Mandamano. When people come out, when youths come out in big numbers, you see them. But again, there is that which I am very sure we are all learning. There were parties that were not for the government. But when the government bought these ODM people, the truth is the ODM party leaders were bought.
Okay.
There was money that exchanged hand, there were positions that exchanged hand.
Did you see the money that was given out?
Did you see the money?
Well,
We cannot
We saw it in cars, copters.
let me not.
talk on things that we cannot talk.
Well, there are positions. Maybe we talk of positions.
Yes.
Yeah, because out of that position.
We saw positions being awarded, but we did not see money.
Yes, yes. So let me stick to the, let me, because money cannot be seen, but it is there.
Okay.
Now, the issue is, you realize that we have not seen as many youths coming out. My thinking why maybe many of them did not come out, I told you earlier that there was one of the leaders of the opposition who asked Kenyans, let me use the word Kenyans, in quote, not to come out because this and that might happen. So that could be one of the reasons.
But the same leader was not there during the 2024 protest.
Well, it was not there, but again, a lot of dynamics have happened with our young people.
So is it true to say that the political class is the one that is shaping the mandamanos of the young people?
Well, currently, it is the political class that have joined the mandamano.
Thank you. Thank you.
Now, let me tell you the truth.
Yes.
And this is the truth, nothing but the truth, so God help me.
Yes.
Nakwambia wakati ile maandamano ya Gen Z ilipoanza, it was sudden, it was a rupture, and nobody was prepared. People were shocked.
But a lot of young people were out.
Ngoja, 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 ngoja. Walipotoka wakasema sisi tunataka kufanya yale mababa zetu na mama zetu hawakufanya nini?
Hawakufanya.
Hawakufanya. Na wakadeclare wakasema hatutaki kuwaona mahali. Mimi mwenyewe nilijaribu kujoin hii ya Mombasa.
Ukafukuzwa.
Wakaniambia, hawakunifukuza, heshima walikuwa nayo. Wakaniambia, mama wewe baki, tulishawapatia nafasi yenu, hamkufanya chochote, hii ni nafasi yetu. So they intentionally made it very clear in their statements that it is their thing. And there is a certain generation of Gen M, sijui Gen what, sijui Gen X, sijui Gen what, should not join them. It is their thing and they want to show us how they can do things. And with respect, because when somebody tells you, this is my thing, we cheered them on the side. We cheered them on the side. So when you turn around and say, where were you? We cheered them. We talked about it also on our social media handles. We talked about it on studios when we went to the studio sessions. We talked about it as a way of supporting them. But physically on the ground, the Gen Zs were very, very clear. Walisema sisi ndio tuko na sisi ndio sisi.
Sasa imekuwaje mmeingia sahi?
Hawataki ma Gen X. Tumeingia saizi kwa sababu wakati sasa mtoto ashatoka akaenda akapata majanga, mama atabaki akikaa.
Kwa nini?
You now must also come in and say, this is my child. If now you have to do what you did to them, start with me. There has to be a turnaround point where they've also realized they cannot make this country alone. They need all the levels of generations because each generation played a part in the process that we are at today. So that realization has made it easy, and you still saw a lot of them still saying, hatuwataki nyinyi. There are still some who said, but there are some who are easy to work with the older people. I am talking from a position of experience. I personally came out on the hapa hapa, nikajaribu kuingia, walikuwa wametoka hii barabara ya hii governor, nikajaribu kuingia, kijana mmoja akaniambia, mama, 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 hapa huwezi, huwezi mama, utaumia, kaa kando, sisi watoto wenu sasa tume take over. And what was wrong with that? Today the leadership has realized it needs a combined effort. That is it.
So, okay.
And that's the truth. Nothing but the truth.
Hapo hapo. Is it true to say that in 2024, one thing that Gen Z failed was to say that they were partyless? Gen Z clearly said that we are partyless. And that was the only thing that enabled who was in the opposition by then now to be in government. Is being in party, to all young people that are listening to you right now, how is being in party very important in the current politics of Kenya?
Very important, because it's at the party level that we join up the two forces. We join up the energy of the young and the wisdom of the old. Until we get to a level where we can join these two things, we cannot make change that is meaningful. And it is at the party level that you find these structures already existing. You are not reinventing any wheel because there's already a wheel that you just need to roll.
But young people are not in party according to data from ORPP.
Even on the point of even being in party, from the united opposition kind of leadership, we're not seeing young people being brought on the table. Let's talk. The last young person who was brought on the table, who was Morara, we don't know what happened.
He was given money.
By who?
Morara Kebaso.
By who?
Ah, but you saw.
We did not see anything.
We didn't see. He was given money by who?
Ah, it was on social media.
By who?
By people.
Who are those people?
He got a lot of money. You didn't see when Morara was
No.
No.
fundraising?
No.
Akawa fundraise.
Morara was only fundraising. Na
Yeah.
For projects zake.
Na
ameregesha pesa.
For projects zake.
alipopata pesa nyingi.
Ameregesha pesa.
What I'm asking is
Aliregesha pesa gani?
Aliregesha pesa.
what I'm asking is hatukuona na mpaka sasa hatujaona vijana wakikalishwa na hawa viongozi wa kisiasa, njooni tutembee pamoja, tuwaunganishe, because umesema bringing the young and the old together to make sure the wheel is moving.
And they're all together. Right.
But the wheel is moving with the older generation. The young people are not seated in the table whereby you want them to bring new ideas, to bring in new changes. They're not there.
Now, let me tell you where I feel that the issue is at.
Okay.
The people you're seeing at the forefront are party leaders, people who own parties.
Okay. Okay.
Now, as a party, as Wiper Party, at our level, we have the young Wiper Patriots, where their leader sits at the decision-making table with the rest of the team, where their leader is at the forefront within the party activities.
Okay. Okay. Okay.
But when it comes to now another level, there are always different layers and different levels of any system.
Yes.
And this system at that level, it is party leaders. Ndio unaona akina Sifuna, wana, akina, nimesikia. Wanataka kuunda party yao ili through their party they are also what principles, and they can sit at the table together. So that is where the gap still is at. But at the party level structures, the young people are outrightly at the table speaking with a voice for the young people.
Okay.
That is what is happening at my party.
Okay.
And I know that in my party, they have intentionally created positions for young people, not just the leader of the young people to be at the table, but they've also created positions of directors where they have appointed young people who sit at the neck. So when you look at our neck, the number of young people sitting there has increased as a way of giving them a voice to decision making.
Okay.
Now that is what I'm privy to from my party level.
Okay.
Because that is where I can talk with authority.
All right. Okay.
But why I know we are not seeing them at that level is because those people we see, Wamalwa, DAP, Kalonzo, Wiper, Nani, NAK, Nani, Nani, NAK.
Yeah. Nak.
It's about party principles.
Okay. All right.
Gatekeeping young people.
I'm not sure if it's about gatekeeping. It's about you
We'll come to that.
Boaz.
having a father in your house, and even as you continue growing, your father still makes decisions.
Boaz.
Doesn't mean he's gatekeeping you. He is walking along with you.
Boaz.
Hello, look at it from the nitty-gritties.
Yeah, let me hear you.
Boaz, if we get away from whatever the young people and Millicent what is saying, let us come to Wiper.
Yeah, she's my sister.
Let us come to Wiper.
I think the strategy in Wiper is very clear. Well, yes.
And that is where I'm coming. Listen to my question first. Wiper ni chama imekaa kwa muda mrefu
2 decades.
Correct.
hapa nchini Kenya, imekaa kwa muda mrefu, lakini
Anyway, 2 decades.
2 decades.
iweje leo hii chama ambacho kimekuja juzi, chama tawala cha UDA, kina mipangilio, kina strategy na kimeweza kuchukua urais mwaka 2022, Wiper imekaa pale.
Kando kuchukua urais wa bunge.
Kwani nguvu ya Wiper iko wapi? What is the problem?
Imeweza kuchukua urais gani?
Si rais anayetawala anatoka chama cha UDA? Rais anayetawala anatoka chama cha UDA. Sasa chama tawala ni chama ambacho kimekuja juzi.
Oh. Sio uniambie nikujibu wewe, pass baton.
Wacha Boaz ajibu kwanza.
Wewe pass baton.
Wacha Boaz ajibu.
Wacha Boaz ajibu. Wacha Boaz, wewe utajibu, wacha Boaz ajibu.
Okay, kwangu mimi naona ni wakati wa kipekee hii 2027 ambayo Kalonzo atakuwa rais wetu wa nchi, ijapokuwa kuna msukumo sana sana kwa hali yule aliye katika uongozi sahihi katika kutumia pesa na watu kubadilisha mioyo yao, fikra zao na hata roho zao kuelekea kule kuna pesa.
Naam. Okay.
Lakini wengi wa Kenya si wa kelele, wamenyamaza. So vile nilianza hapo awali, ninaona watu wengi watabadilisha roho zao na fikra zao, na kama vile Kibaki alikuwa wakati ile alisimamishwa kuwa rais, alikuwa anaonekana mnyonge na alikuwa anaonekana na watu, lakini kukatokezea na mchipuko wa kipekee.
Naam.
Mmoja wa wale viongozi walikuwa katika opposition akasema Kibaki tosha. Mimi naona katika hii kura inakuja, Gen Z wengi kutokana na vile wanaungana, kama Kalonzo atakuwa flag bearer, kuwa presidential candidate, Naona kutakuwa na sauti kutoka kwa Gen Z, kutoka kwa watu wa Kenya.
Naam. Okay.
Wale wanaona haya maovu yanafanywa watasema Kalonzo tosha. Na Kalonzo tofauti na Kibaki, Kibaki alikuwa mpole sana. Kalonzo anakaa mpole, lakini anakaa mtu mwenye hekima mingi sana, ambaye atatuliza nchi, itakuwa mzuri, na pia nchi itakuwa na mwelekeo ya kuendelea.
Okay.
Kwa hivyo mimi sina kuona kuwa huyu anayetumia pesa mingi zile ambazo zinaporwa atakuwa maana kwa Wakenya ambao sahii wanaona yale mabaya yanafanyika. So tunaweza kuwa tumenyamaza, tunaona au Kalonzo asikiki sana, lakini hata Kibaki alikuwa asikiki sana, but alipoingia kuongozi tumeona uchumi imeendelea sana. So mimi kupitia kwa Kalonzo naona tutakuwa na nafasi ya kipekee na nchi hata za nje, sababu alikuwa ni waziri wa kukabiliana na mambo ya nchi ya nje, foreign minister.
Okay. Bi Millicent.
You saw what he did, yes.
We saw. Bi Millicent. Boaz amegusia sana party leader ambaye ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hiyo tutakuja kwa hiyo.
Which I'll give a summary of, just a summary. Quiet waters run deep. Endelea.
Quiet waters run deep. If the question is that I want to understand, what is this that for the 2 decades Wiper has been here?
Yes.
Bado hatujasikia uzito wa Wiper.
Can I answer you?
UDA imekuja tu juzi na imebeba, imeteka.
Can I answer you, my brother? Can I answer ni kujibu?
What is that?
Siasa ina mambo matatu: watu, pesa na system.
Okay.
Sasa tuchambue from that level. Watu, pesa na system.
Pesa na system. Muko na watu.
Tuko na watu.
Muko na pesa.
Kalonzo commands 3 million votes in this country.
From in this country.
Yes.
But we cannot see in the rallies. We cannot see it in the rallies.
Ngoja, ngoja. No, then I don't know where you live. Do you live in Kenya? You don't live in Kenya?
Yes.
Because in rallies we see it. When he did his rallies in his strongholds, you could see the numbers.
Can we do a comparison today? For example, like today, just hold on with the late Raila Amolo Odinga.
With who? With who? No, forget about Raila Amolo Odinga first of all.
These guys have been friends for a long time.
No, just give me a minute. Si ungoje nizungumze.
Okay.
One, people, which Kalonzo has, he has his strongholds, and that is why kila mgombea kiti ambaye anataka viti vya juu umtafuta kwa fujo sana.
Okay. Nam. Okay.
Because they know that he comes in with numbers.
Okay.
He doesn't come in empty-handed.
All right.
Even one of the reasons he is being flouted as possible flag bearer is because he has a concrete following.
Okay.
Millicent Odhiambo being part of that number.
Okay.
Number two, money. Money. Money is an issue in politics.
Okay.
Ili uchukue national government, presidency, you know how much you need?
Give it to us.
About 10 billion.
10 billion. Which Wiper, you guys have it.
No.
Why do you say no?
For you to have, because how to get 10 billion in this country, you must be corrupt, number one.
2 decades, you guys don't have money. Who said that?
That's the truth.
Who said that?
That's the truth.
From which school?
You are working in Swahili Pot.
Yes, yes.
My friend, you work hard.
Yeah.
Angalia vile unakaa hapa kwa kiti mpaka saa 4 usiku.
Yes.
That person who is getting a tender ya kusupply simiti, na simiti ambaye ananunua shilingi 500, ana supply at 5,000. Hata ufanye kazi hapa mpaka asubuhi, genuine worker hautamfika.
Okay.
Na hiyo pesa atakuwa nayo, hutakuwa nayo.
All right.
So that is corruption. He's getting good money through corruption. You're getting good money, and of course I can see you're well paid because your body speaks the language.
Millicent ana siasa huyu. Okay, okay.
The person who works hard and has money, you'll have enough to take care of yourself and of course to support other people.
Okay.
But when it is this money that roars, money that overflows, many times it's through corrupt deals, which, yes, His Excellency Kalonzo Musyoka has been there many decades, but one thing that stands out about him is a person of character.
So Wiper is not corrupt. Okay.
So he has not involved himself in corruption.
Okay.
He has not put his hand in the jar of the people's pockets.
Okay. But you know, we don't know until EACC comes out and say we have credibility that this guy is clean or not clean.
So therefore, well, yes,
EACC, yeah.
well, the only thing they have constantly talked about was that piece of land which he gave Evidence for that he bought it.
Yeah. Okay.
But because it was near some NYS land, propaganda always twists to the only thing that you have had in years about Kalonzo.
All right.
If there was anything, my friend, Kenyans are vigil. So unaona kina Morara ingekuwa ishatoka.
Okay.
So hapo muondoe. Hapo kwa corruption muondoe.
Okay. All right.
And because of not being corrupt, he does not have the amount of money that he has not had the amount of money that can give him the vantage point to move this country.
Okay.
And secondly, systems. Kalonzo has not been outrightly in systems. At the time when he was in system, Kenya was at a different level.
Okay.
They were with Mwai Kibaki.
Yeah.
Mwai Kibaki was a person of integrity, straightforward. His issue was, let me improve the economy, let Kenyans have money in their pocket.
Okay.
There were no corrupt dealings where you have to get land, where you have to build affordable houses in title deeds that do not exist, that only you knows, where you have to build affordable houses with money from the civil servants, and whoever buys that money goes into your pocket, where the citizen money that goes into e-citizen, we are reported to by the Auditor General every day that billions is getting lost, and we are reminded it is going into individuals' pockets.
Okay. Okay.
No, he has not existed in that time.
All right.
And he has ensured that he has a clean hand. And because he has a clean hand, people think he's weak.
Okay.
But I think a person of integrity is the strongest character that we need for this country.
But now,
Because we need somebody who can stand against the vices that are bringing us down. So systems. Why is UDA there?
Okay.
UDA was in systems.
Which system?
Hey, ngoja. When Ruto was in government, No, wewe nawe sijui na uko Kenya gani bana.
He was kicked out.
In the first 5 years, they were there for 10 years.
Yeah. Yeah.
Yes.
In the first 5 years, who was in total control of this country?
The president.
No.
The then president.
Kumbuka. Ah, cha, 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 cha. May God help you. Let me tell you, I remember His Excellency Ruto saying that this man is just a drunkard. It is me who is running the country.
Okay.
And he's the one who's in charge of NIS, security, everything. He knew every secret of the system.
Okay.
Even if he was kicked out in terms of responsibilities, but he had already entrenched himself in the system that you could not move him away. And that is why he was...
That one we didn't know.
No, that's the truth. That's the truth. You know, that's why I have a brain between my 2 ears. I don't have grains. I have a brain. Because I'm able to say 1 plus 1 is equal to 2.
Okay.
Yes.
Okay.
He had the systems, and that's a fact.
All right.
The second year when he was being kicked out, he had already entrenched. He had employed.
Okay.
If you looked at the employment of the parastatals, most of them were people from his country, his community. And that's why even when we lay down who are the heads of the parastatals, they are from his community. Because he had already the key parastatals that make money, where there are good tenders, were headed by people from his community. Here, go and check. Don't say we do not know, because here I realize that what you know how to say is we do not know, we have not seen.
Listen, Mheshimiwa, let me ask you. Now you've raised other allegations here.
That we are not even in purview of.
We are not even there, but it's okay.
No, they're on paper.
You've brought it up. It's okay. You've brought it up.
They're on paper. Can I Google I show you?
But now, if you bring that angle, then what is the Wiper Party doing about them clinching the seat? Because you've talking about
2 decades.
Currently.
10 billion to clinch that seat.
Yeah. Yes.
So if we go with the narrative you're giving us about the Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, he has been an MP for a very long time, been the VP, and he has served well.
Yes.
He has been in power. He's enjoyed power. Of course, he has done some 1 to 3 year. He has friends. The other day he had a luncheon dinner whereby he had friends, but they came.
Mm-hmm. Mm-hmm. And they came. Yes. And they contributed.
How much was the contribution total?
I'm not going to tell you that.
That one you're not going to tell us.
No, I cannot tell you. That's wewe mbona hukutoa hiyo 25,000?
But it didn't clinch. It didn't clinch. It didn't clinch the 10 billion.
No.
What are you doing for you guys to clinch? What are you doing?
Haya, let me tell you.
What are you doing? Mnasema hamna system.
Ngoja.
Mnafanya nini ndo mpate hiyo system mu clinch?
Haya, sasa ndio tunatengeneza system.
What are you doing?
In this country you cannot get leadership as an individual.
Okay.
Hakuna mtu hata huyo UDA.
So you are joining a coalition.
Sasa wewe mbona unakamilisha sentence yangu kabla sijakwambia?
Wacha amalize, wacha tumsikie. Wacha tumsikie. What are you doing?
There is nobody who can get this country without a coalition. Even the UDA you're talking about had to form a coalition for it to get presidency. In this country, it is outright you can't get presidency without a coalition.
All right. Okay.
So the coalition building that Kalonzo has been in with His Excellency Raila. And remember, when you are in a coalition, you also have your agreements within that coalition.
Okay.
And the coalition that they have been in has been very clear, even in the past, that Raila gets, the first one was Raila gets it, and then he gets it, and then he hands the baton over to Kalonzo. That was the agreement. Now, it didn't happen, he didn't get it. So the next time he had to hit it again. Again, the agreement was there. He did not get it. He had to hit it again because he supported him 3 times. The last time, he was not the deputy.
Yes.
Now Martha Karua stepped in. But he was still part of the coalition.
Coalition.
Yes.
So where you keep asking, why hasn't Kalonzo clinched presidency? Please also ask, why didn't Raila clinch presidency?
Okay.
Because Raila had the numbers, he had the people, he had the money, but he didn't clinch presidency.
Okay. So what are you doing now?
So where is the problem?
What are you doing now?
What we are doing now is we have learnt our lessons and we know. And that is why you realized that when IEBC was being constituted, the opposition was alert to how it is being constituted.
Okay.
Because we realized that you can plan your election well, but at the IEBC level, you are let down. About young people, he twitches. What's wrong with him?
Yeah.
What about you like about young people, my dear?
He's young at heart.
Very interested with young people.
Yes, so we are partnering with young people, and yes, we are. Even our digital platform that was put together the final day, it's a team of young people we are working with.
Okay. Okay.
It's just that a lot of background things are not in the forefront, so you may not understand how deeply we are engaging with the cross-generational levels so as to perform.
Okay.
So in short, maneno isiwe mingi sana mpaka mate iishe kwa mdomo, ni ya kwamba yes, we can only get this country through a coalition.
The coalition.
So the coalition brings in the strength that we need to get the country.
But this coalition ambayo inaonekana iko na bado hamuelewani.
Hatujaelewa hata coalition iko wapi.
Maanake naona hata kuna maneno huyu Bwana Boaz ni kama alikuwa anakinzana kiasi, anamtenga Bwana Riggy G. Riggy G anaongea kivyake kule au wengine kivyao. Sasa ni vipi hii coalition? Na hii coalition mtasimamisha nani?
Okay, mimi nimeishi nchi ya India. Niko na experience, nimekaa India miaka 6.
Naam.
India coalitions zinajengwa at a level, kila party inajaribu kutafuta watu wale wanaweza wawakilisha. Alafu watu wakiwa karibu na kupiga kura wanakuwa na maelewano. Kwa sahii tusiseme ni nani yule ambao, ili kama kuna party ambayo inasumbua wale wako kwa opposition, haianzi kuanza kutafuta makosa ya huyu na kumfuatilizia. So wakienda kwa kura, wakati huo wanakuwa na msimamo, lakini na maelewano baada ya kura ni hivi. So mimi naona Kalonzo ana nafasi mbili. Nafasi ya kwanza kuwa rais kwa kuchaguliwa kwa wingi wa watu. Nafasi ya pili, kama yule mpinzani wake ambao ni rais sahihi amemshinda, hatakuwa na wabunge tosha katika bunge, atamhitaji yeye ili amalize ile term yake, wakubaliane huko mbele.
Okay. Okay.
Huenda ikafanyika pia, ni wazo tu nafikiria, because nimeona India wakati kuna Sonia Gandhi na kuna Rajiv Gandhi wa yule mtoto wake, kuna coalitions zilifanyika katika zile states ambazo ilisaidia ile party ambayo ilikuwa inajulikana kama inaweza shindwa ikaenda ikashinda. Sasa hii yule rais wa sahii anafikiria ni walkover kumshinda Kalonzo, lakini zile coalition hata wakina Sifuna wakianza party yao labda mwezi wa 7 hapa, huenda wakawa na party, wote watakuja katika kikapu kimoja, waendelee na kuendelea kuleta vijana. Kumbuka Sifuna pia anakuja hapa ndani, na Sifuna hajasema kuwa atasimama kama rais. Kwa hivyo kokote pale atakuwa atasupport Kalonzo.
Okay. So hiyo ni uhakika Sifuna anaingia Wiper. Kulingana na maneno yako.
No, nimesema Julai atakuwa na party yake.
Alafu atakuja coalition.
No, coalition itakuja hivi, watakuwa na one presidential candidate ambayo Hiyo presidential candidate sisi tunaona atakuwa Kalonzo.
Definitely.
Okay.
Eh, kwetu sisi kama Wiper.
Lakini Sifuna atakuwa part of the coalition.
Okay.
Yes.
Haya.
Sasa wewe umemsikia.
Nimempata.
Unajua, I'm glad ameleta India.
Yeah.
Thank you. Because that gives us a wider perspective. Tuangalie coalitions ya nchi. Ni coalition gani inatangazanga presidential candidate wake as a coalition one year tu? Gani? Even last year ni gani? Ili leo ndio mwanze kusukuma sukuma coalition yetu itangaze presidential candidate.
Sawa, hapo hapo.
Huwa haifanyiki hivyo.
Okay.
Kweli kweli. Has the broad-based government arrangement weakened opposition in politics? Hii ODM kujiunga na UDA, because for so long ODM was the opposition.
Yep.
We cannot disagree with that. Now, yes, ODM, because majority of the members in parliament, ODM.
Azimio. Ah, ODM. Yes.
Yes, of the opposition.
Yes.
So has the broad-based government weakened the opposition politics in Kenya? Hivi leo ODM kujiunga na UDA, je, imeweza kuweaken?
Nakuuliza ODM gani?
ODM, Orange Democratic Movement.
Gani? Gani? Tuko na ODM Linda Mwananchi, tuko na ODM Linda Ground. So you are talking about gani?
Linda ground.
Mi naongelea ODM, sijui Linda Mwananchi, sijui Linda Ground.
Linda ground.
Wajua Linda Ground, Linda Mwananchi.
ODM.
ODM
ODM yenye party leader ni Oburu Odinga,
Odinga.
hiyo imesambaratika.
deputy party leader Osotsi.
No, yes.
Hiyo imesambaratika.
Yenyewe ime weaken ODM.
Imegawanyika. Imeisha katika zile in those areas where they are coming from. There is no power that they call power. Tunataka power. That power is not there because the power is with the people. A majority of the young people, the majority of the middle class people are not with that mzee called Oburu as the leader of the party.
Okay.
So it's divided. Of course, there is that politics of like there were no roads in this place in Nyanza. Now there are roads. So there's that talk, plus those appointed, like we have Mbadi, and we also have this other guy, the for energy, the minister for energy, Wandayi.
Wandayi.
Wandayi, Opiyo Wandayi.
You know, there are only two. So these two can, there are three.
There are three.
The other one
There are four.
There are four.
There are four.
is, there are four, eh?
Oparanya.
Wycliffe Oparanya,
Oparanya.
No, I'm saying from the region of Nyanza.
Hassan Ali Joho. Two.
There are only two.
Oh, okay.
So the two where we had the majority of the people that were supporting, there are three.
There are three.
The ministers are two, Mbadi and
Mbadi.
John Mbadi.
Wandayi.
John Mbadi and Wandayi from Nyanza.
Oh, there are two.
I'm so particular about Nyanza.
There are two.
Mm-hmm.
So that's where there was a big wave, and that big wave has died, has evaporated.
Okay.
Mm-hmm.
In Coast, it is divided.
Mm-hmm.
Very, very, I mean, it's so scaring to see what ODM is in Coast.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It is dead. There's one of the minister goes to Kwale and say, I support Fatuma, and he has candidates that are in ODM. And he gets into a meeting, and then he doesn't recognize these guys that are in his party. So what kind of future does ODM have when its own former deputy party leader is not able to recognize his own?
Okay.
So me, I'm seeing that the former opposition party, which was ODM, has actually not weakened opposition. It has strengthened opposition.
Okay.
The current opposition is not a noisy opposition.
Mm-hmm.
The previous opposition was based on interest of an individual that actually even Nyanza itself, though he started working with the government, was way behind.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay.
Yes, way behind.
How can you say it's weakened the opposition when the Sisi Sifuna wave is the opposition?
Okay, now mm-hmm.
It means the opposition has become bigger and better.
Okay.
So the opposition is big and better.
Yes.
Okay, hapo hapo tukizidi kusonga, ODM umesema imekufa.
All right.